Ya hiki kitu ambacho tumefundishwa, kwa kweli mimi binafsi nimekipokea vizuri, kinatunza kwa kweli, kinaokoa nchi yetu, kinaokoa dunia nzima kwa ujumla, na ni wajibu wangu na wengine ambao nitaweza kuwasaidia kukiweza kufanyia propaganda kwa nguvu zote.
Kwa kweli, kwa upande wangu imeniimarisha kwenye spirituality ya Kifransisko, kupenda viumbe na mazingira. Na hapa ni kama wamepanua uelewa wangu wa spirituality. Kwa hiyo nashukuru wote, na nimetoka hapa nikamwambia mama, nikasema yani nimepata wito wa kilimo hai.
Niwashukuru pia wawezeshaji kutoka SAT kwa wakati mbalimbali wamekuwa wakitufundisha na hawachoki kutupatia habari mbalimbali mpya na za zamani, lakini zile ambazo zinaweza kuendesha vizuri katika mashamba yetu kwa njia ya kilimo hai.
Kweli tumeona matokeo chanya. Tumelima mboga zimetoka vizuri, tunakula mboga hazina kemikali, tunauza mboga tunawaambia watu hizi hazina kemikali. Lakini sio hivyo tu, sisi tumekuwa mabalozi wa wale majirani wanaotuzunguka. Kwa mfano sisi ushirika wa Neema, mimi na timu yangu tumeenda kufundisha watu waliokuwa interested walipoona mboga zetu.
Tumepata mboga, tumepata nyanya, vitu vingi, vitunguu bila kutumia dawa. Kwa hivyo nikasema kumbe haya mambo yanawezekana.
Wameenda kwenye kiini kabisa cha mashamba yetu makubwa ya shirika na wametupa ushauri mkubwa namna gani ya kuboresha mashamba yetu, namna gani ya kuachana na makemiko. Kwa kweli mashamba yameshachoka, yamechakaa na uzalishaji umeshakuwa mdogo. Hawa watu wa SAT walipofika, walitushtua kusema kwamba haya mashamba mnaweza mkavuna mara tatu.
Kama wote tukielimika upya tena katika hili, najua tutakuwa sasa tumenusuru afya za watu wengi zaidi, ili kurudisha kwenye mfumo mzuri wa kilimo, kilimo chenye tija, kilimo chenye afya na kwa afya zetu sisi wenyewe. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana.
Nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mzee wetu Artuwasa aliyezaliwa duniani, Mungu akiwa na mpango naye mpaka akafanya hiki kitu kikafika hapa. Nishukuru uongozi mzima kutoka Artuwasa Foundation, uongozi hapa Tanzania, jinsi wamefanya haya yote. Nishukuru hii timu.
Kwa niaba ya Shirika la Kilimo Endelevu Tanzania SAT, nitumie fursa hii kuwashukuru sana viongozi wa mashirika wote ambao tulifanya kila tunayoweza ili kuhakikisha kwamba tunakuwepo kwenye warsha hii. Nafahamu vizuri jinsi ambavyo tuna majukumu mengi, lakini kila mtu alijitahidi kwa kadri anavyoweza kuhakikisha kwamba ameweza kufika hapa. Lakini pia kwa sababu sijawa na fursa ya kukutana nanyi mara kwa mara, mara nyingi, nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkionyesha ushirikiano katika hatua zote za utekelezaji wa mradi huu. Natambua kwamba huko mashirikani tuna mambo mengi, tuna shughuli nyingi, lakini wakati mwingine pia labda wale ambao wanakuja kushiriki kwenye shughuli mbalimbali wao wanapata ile picha kamili, si ndio, ya kile kinachoendelea, na sisi tunakuwa hatupo, lakini bado tunaamini kwamba wanapata vitu ambavyo ni vya msingi na ni kwa faida ya mashirika yetu. Kwa hiyo tumekuwa tukijitoa, mmekuwa mkijitoa, mmekuwa mkiruhusu waweze kushiriki kwenye programu mbalimbali na kufanya mambo yasiwe magumu sana kwa upande wetu. Kweli ni jambo la muhimu sana angalau kupata fursa ya kukutana pamoja na viongozi wakuu wa mashirika na labda kuzungumza mambo kadhaa yanayohusiana Na shughuli za mradi, kwa sababu nafikiri hii inatuchochea. Hii inatuchochea wote ili kuweza kuendelea kupiga hatua katika utekelezaji wa mradi. Japo naiona pia changamoto ya namna tunavyoweza kukutana. Kuna jambo ambalo pia lipo mbele yetu. Jambo ambalo lipo mbele yetu, nafikiri kuna mawazo ambayo yalikuwa yametolewa huko nyuma kwamba sisi kama sisi wote tuweze kuwa na kuandika ile mitazamo yetu, ule msimamo wetu kuhusiana na kilimo, namna kilimo kinavyopaswa kuwa.
Kilimo hai. Kilimo hai.